Tuna jambo letu katika msikiti wetu huu kwa siku nyingi ninazungumza juu ya matengenezo ya msikiti wetu huu. Takriban sasa hivi ni mwezi wa pili huu hatujapata mfadhili wa matengenezo ya msikiti wetu.
Na mimi kwa kupokea ujumbe uliotolewa na shekhe wetu hapa kwamba msikiti huu unahitaji matengenezo, msikiti huu unahitaji kutunzwa, ni misikiti ya muda mrefu hii na inataka matengenezo ya mara kwa mara ili iendelee kubaki, vinginevyo misikiti hii haitokuwepo. Waliotangulia wameitunza, ndio maana sisi tukaikuta hii. Kwa hivyo na sisi tuna wajibu wa kuendelea kuitunza misikiti hii. Kwa hivyo kwa kauli iliyotolewa hapa ya kutaka watu wajitolee katika kuitunza misikiti yetu hii, basi na mimi kwa kuwa leo nimefika hapa na nimeswali katika msikiti huu, nichukue fursa hii na mimi kuchangia. Kwa hivyo inshallah nitafikisha mchango wangu wa shilingi milioni 5 usaidie katika michango itakayochangwa na waumini wa hapa.
Hata sisi wanadamu tunatofautiana, wengine watakuwa mawaziri, wengine wakuu wa mikoa, wengine wakuu wa wilaya, wengine nani, tunatofautiana. Hasadi ya nini? Uhasidi wa nini? Lakini hata maskari wanatofautiana, kuna koplo, kuna sajenti, kuna sajenti mija, kuna inspekta, kuna kamanda. Wanatofautiana wanadamu kwa namna zao, fadhila zao Mungu alizowapa. Tusihusudiane. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli, ninyi mnawahusudu watu kwa yale Mungu aliyowapa. Faqad ataina ala Ibrahima alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima was'alu Allaha min fadlihi, na nyie muombeni Mungu akupe katika fadhila zake. Mtoaji ni Mungu. Kwa nini mwenzio kapewa tena unadonge na kumsema sema vibaya na kumsema mambo yaliyokuwa sio ya uongo na fitina, aonekane mbaya, wewe uonekane mwema? Ndio amepewa na Mwenyezi Mungu. Mungu anagawa kwa namna yake na kwa wakati wake mwenyewe anavyoona.